Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, dakhala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, aliingia Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, almaqabira, katika sehemu ambayo inazikwa watu waliokufa. Faqala lilmauta, Ali akasema kuwaambia wale ambao wamezikwa mahala pale, amma almanazilu fakad sukinat, ama zile nyumba ambazo mmeziacha kwenye dunia tayari watu wanaishi. Jenga nyumba yako nzuri, jenga jumba lako la kifahari, lakini baada ya kuondoka duniani, yule ambaye alikuwa humtaki aishi kwenye nyumba yako, zama za uhai wako alikuwa ukimfukuza hutaki kumuona, ndiye ambaye atakuja kuishi kwenye nyumba ile baada ya kuondoka kwako. Ali bin Abi Talib anawauliza watu waliolala pale, anawauliza watu waliozikwa mahala pale, akiwaambia maneno haya ambayo ni mazito. Maneno gani? Amma almanazilu faqad sukinat, ama zile nyumba mlizoziacha tayari zimekaliwa na watu. Wa amma alamwalu faqad qusimat, ama zile mali mlizoziacha pia watu wamezigawanya. Kila mmoja anachukua urathi wake, kila mmoja anachukua chake. Yule anayekudai anapewa fungu lake, yule ambaye kwamba uliyempokonya akaja akaleta malalamiko anapewa fungu lake. Mali umeiacha inagawanywa mali ile. Wa amma alazwaju faqad nukihat, ama wale wake ambao mlowaacha katika dunia wakiwa ni wajane, wamemaliza idda tayari na wamekwisha olewa. Yule mke wako ambaye unayemuona kipenzi, yule mke wako ambaye unayemuona hutaki kuambiwa jambo anapokosea, wallahi utakuja utamuacha. Na baada ya kumuacha, kuna mtu ambaye atakuja baada ya kumaliza idda yake, ndiye atakuja kumuoa mwanamke kama yule. Fahadha khabaru ma indana. Ali bin Abi Talib anawaambia wale watu waliozikwa mahala pale, hizi ndizo habari ambazo tupo nazo katika dunia sisi ambao tupo hai. Fama khabaru ma indakum, muna habari gani ninyi ambao mmezikwa sehemu kama hiyo? Ali bin Abi Talib, hii ni challenge ambayo anaitoa kwa watu ambao waliozikwa. Thumma qala, kisha Ali akasema akijijibu mwenyewe. Kwa sababu gani? Wale ambao wamezikwa mahala pale hawana uwezo wa kumjibu Ali bin Abi Talib. Thumma qala, kisha akasema Ali, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mkono wake, ipo kwenye milki yake, ambaye ni Allah jalla fi ula, lau udhina lahum fil kalami, lau watu hawa waliolala hapa wengepewa ruhusa na Allah kuzungumza na kunijibu, la akhbaru, hakika wengetoa habari. Habari gani? Anna khaira zadi taqwa, hakika ya chakula kilichokuwa bora ni ucha Mungu.